Leo ndo namuona mwanao, si ndio? Mwanamume mtu mzima ujielewi kweli wewe. Ulioyafanya yanatosha. Eh? Au umejisaulisha? Fikiria ulioyatenda kwangu mpaka dakika hii. Leo huyu mtoto wangu ndo namuona leo ndo mwanao. Mpaka amefikia umri huu. Ulikuwa wapi siku zote? Mr. Diba, achana na maisha yangu.
Muuza maji, muuza maji maji.
Mama Hawa, hebu niache kwanza niongee na mwanangu. Ni siku nyingi sijaongea naye. Hawa mwanangu, mimi ndo babako. Huyu usimsikize mama yako. Mimi ndo babako.
Tafadhali naomba unyamaze. Sidhani kama utakuwa na mtoto kama mimi. Umenitelekeza mimi na mama yangu. Hujui tunakula nini, hujui tunavaa nini. Tumepitia tabu sana, lakini wewe upo tu na maisha yako, unaendelea na maisha yako. Hujui huku mtoto wako anaishije. Umemtelekeza mke wako pamoja na mwanae, afu eti leo unakuja kusema mtoto wako.
Mama Hawa, tafadhali naomba muda mdogo tu nipate kuongea na mwanangu. Hapa sio sehemu sahihi ya kupata kuongea.
Kuongea na nani? Nilikupa muda ukauchezea. Sasa sina muda wa kupoteza. Kila mtu na maisha yake. Achana na mimi, achana na mwanangu. Tuondoke mwanangu.
Jamani, hebu niazimeni masikio yenu kidogo. Kuna mambo tuyaweke sawa hapa.
Sababu vikao tunakusikiliza.
Sio baba wa vikao. Unajua Wakuzila, sasa hivi inabidi tuongeze bidii kwenye kufanya kazi. Kwa sababu kama unavyoona hivi, tumeongezeka sasa tupo watu watatu.
Hebu nenda direct, usizungushe sana maana naona kama vile unanisema mimi.
Mpenzi, mbona unapenda kumsema mwenzio kila wakati?
Sio kwamba anamsema. Unajua sisi wote ni watu wazima. Na yeye inabidi afanye kazi ili apate kuchangia chochote kitu. Sio kukaa tu na kula kizembezembe.
Umeshaanza mambo yako. Nilijua tu. Yaani wewe bila kunisema mimi hauliziki. Lazima uniseme, yani kila kitu kwako nachokifanya nakosea. Wewe una roho mbaya. Wewe Mawese una roho mbaya tena chafu.
Umeona sasa, mwenzako ameondoka.
Mwacha aondoke. Alafu wewe, mbona unapenda sana kumtetea yule jamaa? Badala uwe upande wangu mimi, unakuwa upande wake yeye. Unakuwa unanichanganya unajua.
Sio hivyo bwana.
Mambo yangu mimi na Keni wewe hayakuhusu. Wewe kazi yako ni kukaa hapa na kusubiria nikuletee matumizi na sio mambo mengine. Umenielewa?
Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia.
Hivi unajua mimi kuna kitu kinanichanganya sana.
Kwa nini?
Yaani kaka Hamisi toka amesafiri hanipigii simu, nikimpigia simu hapatikani. Yaani mimi sielewi kabisa. Sijui atakuwa yuko wapi na ana hali gani.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Kwa sababu kama ukijua kwamba Hamisi yeye ni mtu mzima. Ni mtu mzima na ana akili zake timamu. Sasa utajuaje? Pia ni mtoto wa kiume. Huenda kama ameenda kwenye mambo yake.
Ni sawa, ni mtu mzima. Lakini unajua hii hali ya kutokupatikana inanichanganya sana.
Wasiwasi ndio akili. Kwa hiyo sishangai wewe kuwa na wasiwasi. Lakini Waswahili wana usemi wao mmoja. Unasema kwamba mkasi mkali lakini haukati bila kutia vidole kati.
Unamaanisha nini?
Ndio nakuja sasa kwenye maana yake. Kwamba alipokuwepo tulikuwa tunajibanabana sana. Sio, unanielewa? Lakini sasa hivi jikoni tukitaka tunakula, chumbani tukitaka tunakula. Yaani nyumba imekuwa nyepesi.
Huba. Unajua mimi niko serious alafu unanichekia hapa.
Jamani. Sasa kwani mimi hapa nimesema siko serious? Wewe huoni hata nyumba yenyewe imekuwa nyepesi? Tena kwenye vitu vitu fulani hivi kule.
Hauko serious. Kwa nini useme sasa mara chumbani mara sebuleni? Mimi namwaza kakaangu ujue.
Unanikosha roho tukikutanaga mchezoni, naomba po sauti yako ipenyapo masikioni, tena una mvuto na nakupenda wendo wangu mwandani, mashavu macho sigiza piko piko, vishavu macho vishavu dimpo dimpo.
Ushaanza kumfurahisha au sio?
Naye twende ndani basi.
Sitaki.
Jamani. Twende bwana.
Huba.
Jamani lelo penzi kidali, nimesusiwa paja, nimesusiwa. Jamani lelo penzi tamu kweli kweli, nimezama penzi, nimezamia. Kama mtoto ananideke, anatema na mate ni mchape, na nikinuna na nisamehe.
Samahani dadangu, naomba nikuulize kitu kama hautojali.
Bila samani. Naweza kuwauliza.
Sawa. Kuna familia nilikuwa naiulizia, familia ya kina Hawa. Vipi? Utakuwa unawafahamu?
Hawa yupi? Maana pa mtaani hawa wako wengi.
Hawa naimuulizia mimi ni binti fulani hivi, mfupi, mweupe. Lakini kitu kingine anaishi na mama yake.
Hawa nayemfahamu mimi kakaangu ni mjamzito. Nyumba yao nje ina genge. Sijui atakuwa ndo huyo.
Vipi? Nimesikia unasema kwamba ana mimba. Kwani Hawa ana mume?
Ndiyo, vipi kwani? Unamtaka nini? Maana nyinyi wakaka siku hizi.
Hapana, nilikuwa namuulizia tu. Labda unaweza ukawa unamjua mume wake au ukawa unajua wapi wanakoishi.
Kakaangu kuhusu hilo sijui.
Okay. Sawa, nashukuru.
Haya.
Hawa mwanangu, umekuwa mkubwa mashallah. Wakati ulikuwa mdogo. Sasa hivi umeshakuwa mama. Asante Mungu. Hujambo lakini?
Sijambo, shikamoo baba.
Marhaba. Hii ni zawadi yako nimekuletea mwanangu.
Asante baba.
Hivi wewe Mr. Diba, huoni hata aibu? Kipi kilichokuleta kwenye biashara yangu? Yaani umekaa huko miaka yote, leo ndio unakuja na vizawadi vyako vidogo vidogo kuja kumdanganya mwanangu. Umesikia sisi tuna shida ya zawadi? Sisi hatuna shida na zawadi zako ndogo ndogo. Mimi na mwanangu tumeshalizika na maisha yetu. Naomba uondoke. Tafadhali nakuomba ondoka.
Ni story ndefu. Nimepita kule nyumbani nikaambiwa mko hapa. Kuna si vibaya, lazima nije kuwaona familia yangu. Najua tuna mengi ya kuzungumza mimi na wewe. Hebu twende nyumbani kwanza. Hapa si sehemu nzuri ya kuja kuongea.
Ukazungumze na nani?
Sisi sio tena wenzako. Naomba achana na mimi na familia yangu na mtoto wangu, naomba niache kama tulivyo. Naomba uondoke. Tafadhali naomba ondoka.
Usifikie huko tafadhali.
Nimesema ondoka. Nikifumba macho nikifumbua. Uondoke.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha, kama asali niongeze. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi.
Muuza chipsi alikuwa ajui kama anayekula hizi chipsi mgonjwa wa typhoid. Ajaza mikachumbari kibao. Wale madereva wa ambulance wale wanaonekana wanakula sana vyakula vya wagonjwa. Maana kuchukua amenenepa. Kesho asubuhi safari ya maana. Nakula vyakula vya wagonjwa.
Aya, wewe hapo unafanya nini?
Nilikuwa na mwonjea chumvi
Hiki chakula ni cha kwako au cha mgonjwa?
cha mgonjwa, lakini mwenyewe ndo aliniambia nimwonjee chumvi.
Eti aliniambia nimwonyee chumvi. Hivyo una akili kweli wewe? Yaani umekaa hapo umerelax mwenyewe na midevu yako chachavu, una kazi ya kula chakula cha mgonjwa.
Tunga maana somo. Kwanza wewe unataka kukala wila humu umefanya dua.
Ndio nimesoma dua.
Mbona sijakusikia hapo?
Kwani lazima usikie? Si nimesoma kimoyomoyo.
Sasa kimoyomoyo hapa kuna hapa. Kwanza wewe unakula vitumbua tupu hapa. Bagie hizi upati.
Mbona umeshika kwa mkono wako? Mimi nitauamini vipi? Kama una virus huu.
Sasa je, usubiri mkono wa Bwana utoke huko uje kuwekewa hapo sasa.
Hebu acha dharau.
Bana wewe ukala ofisi yako wewe bagie uli.
Kama unataka kunipa hivyo vitu vingine, nipe hapa nichukue vitumbua viwili na badia moja iwe 300.
Kwanza wako umetoa shilingi 300. Nangu njini nimetoa shilingi 500 na analitoa hela nyingi.
Unajua sisi tunavyogombana hivi, utasema tumechukuliana mademu, kumbe demu mwenyewe huna. Sijawahi kuona na mwanamke hata siku moja.
Sasa somo kwenye mambo ya mademu hapo. Je, umenikumbuka kitu hapo?
Tumbili mdogo mdogo, weka chakula hapo. Nakwambia weka. Na leo tukirudi nyumbani, kitu nitakachokufanya wewe utajuta.
Haya za kutangulia.
Nzuri tu mama.
Jamani, tumshukuru Mungu kwa kweli. Zoe amekula hivi.
Amekula.
Tumshukuru Mungu au mnishukuru mimi mjomba? Sababu mimi ndo nimembembeleza mpaka amekula hapa. Vijimbo jimbo la bubu la bubu la bu la bu la bubu pu kitonge mdomoni.
Na maji pia amekunywa.
Kanywa mama, lita 5 mchezo. Unaona kijasho yuko na sweat.
Alafu nilipitia pale kwa dokta. Amesema leo anaweza karuhusiwa. Hivyo jioni naweza tukaondoka nayo.
Mama, hao madokta vipi nao tena? Maana mimi ninavyoona mjomba bado kihali hiki hakieleweki.
Ula angekaa hata mwezi.
Hivi somo wako nakikala ng'andi humo kila siku. Unajisifia tu nkuchi nangu njina mtoto akisua nyangu nji mtoto nzuri yule kwao maisha mazuri yule. Tunakula kila siku kama hivi, mara mihogo, mara bajia, sijui mara vitumbua. Muda mwingine tunakula ugali na madagaa. Kweli? Yaani wako unashindwa kwenda kumwambia yule mtoto nzuri yule kama kweli mtoto akisua atupikie hata pilau au siku lingine apike barahani tule kweli.
Mimi ni mtoto wa kiume, natakiwa nipambane ili nimlee yule. Sio yeye anilee mimi, sitakuwa Mario. Umenielewa?
Haya. Nikwambie kitu sasa. Wenzako wakipata nafasi kama hiyo njia hawaichezei hata kidogo. Sasa hivi wewe jilikuwa mtu ambaye sasa hivi unaimiliki gari, unamiliki nyumba ya mbone, ni nyumba nzuri.
Kipara mwanangu. Yaani muda wote wewe unaona matani tu. Hebu tuondokeni kwanza jamani. Tutauliza baadaye.
Basi sawa mama, nyinyi tangulieni, mkija kumchukua mgonjwa jioni basi tutarudi wote.
Wewe tena mjomba wako. Ama kweli mjomba ni mama.
Lakini mgonjwa amesema jioni anataka mtoli.
Sio mbaya, kwa sababu utarudi naye nyumbani, utampikia kwa nyumbani, utamlisha.
Basi mke wangu, baadaye acha mimi niendelee hapa.
Huyu mjomba wake huyu. Haya basi mimi tangulie.
Haya. Nyanyuka. Nyanyuka.
Lakini somo wewe mpaka nelo tunamiliki mkokoteni, unahusa medi kila siku. Ukiuliza mnangu muhusa maji bwana, nahusa maji. Kweli wewe una akili wewe? Kwanza somo, nje ningilipata nangu bahati kama hiyo. Nangu nje mtu 45 mimi, mtu 45 mimi. We. Yaani si chakesi, kuchakesa hakuna kuchakesa hapo. Hapo ndi mambi hivi tu. Kunyahosa tu hivi. Wewe umeikala ikala na ujinga ujinga wako hapa, tunakula mavitumbua sasa hivi hapa, alafu na mtoto story. Sinje ulofa huu.
Ndio maana hujapata hiyo nafasi. Maana ungepata ungekosha achwa sasa hivi kwa hizo tamaa zako. Afa 45 hapo kule sasa hivi wanavuta bangi, wewe upo hapo unakula vitumbua. Nenda maskani basi tuone kama wewe kweli 45.
Alafu wewe unaleta jeuri sana wewe. Sasa jeuri yako na ulofa wako unaleta huo. Kuanza sasa hivi humo utakuwa unalipa kodi humo.
Yaani najua kabisa kama hii ni nyumba ya ulisi, alafu nilipe kodi mimi. Bora nilale nje, mimi kodi silipi.
Hawa mwanangu, jiandae kesho tunahama hapa. Kale kajumba ketu kameshaisha.
Lakini mama, kule kimekamilika chumba kimoja tu na sebule. Sasa tutamia vipi?
Hata kama ni chumba kimoja, ni bora tuhamie kule ili tuwe mbali na baba yako. Maana sasa hivi Mr. Diba kashaanza kutufuatilia. Mimi sitaki kabisa niwe karibu naye.
Na sio hilo tu. Nasikia hata huko aliko ameoa na familia yake. Sio wewe tu, hata mimi sitaki tena kumuona.
Sio kuoa tu mwanangu. Mjomba wako amesema ana mtoto mwingine wa kike. Amezaa huko nje. Hebu angalia wanaume jinsi walivyo mwanangu. Yaani sio kabisa wa kuwapa moyo wako wote. Yaani magumu yote tuliyopitia, alikuwa bize anaenjoy maisha na wanawake wengine. Tawezaje kumsamehe mimi baba yako?
Mama, unajua wewe ndio kila kitu kwangu. Hivyo nakusikiliza wewe tu mama yangu.
Nina maumivu, nina maumivu. Oh, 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 oh.
Na kuanzia sasa wewe ndo mama yangu na wewe ndo baba yangu.
Usijali mwanangu, utavuka tu hilo daraja inshallah.
Zanitesa hisia, moyo wanikimbia, nafsi imenyong'onyea. Ah, nani wa kumlilia?
Mama, mama, mbona unakuwa kwenye mawazo namna hiyo? Unapokuwa hivyo unafikiri mimi najisikiaje? Mama, wewe ndio unatakiwa unionee huruma mimi kutokana na hii hali yangu. Mimi nikiingia kwenye hayo mawazo itasababisha mambo mengine. Ndio maana najitahidi sana kupotezea na kuomba usiwe hivyo.
Yaani kila nikimuona baba yako hasira ndio zinazidi. Nikikumbuka matendo aliyonifanyia huko nyuma, sitaweza kumsahau, sitaweza kumsamehe mpaka naingia kaburini. Mr. Diba ameniumiza sana.
Sio wewe tu, hata mimi pia. Mambo aliyoyafanya baba yangu sitoweza kumsamehe katika maisha yangu yote.
Basi sawa mwanangu, tuachane na hayo, maana tukianza kufikiria mambo ya baba yako atatutia kichaa bure. Cha msingi mwanangu, nataka ubaki hapa kwangu ili uweze kujisikilizia hali yako, maana sasa hivi naona umeshachoka. Inabidi ukae hapa kwangu, maana linaweza kutokea jambo lolote usiku ukiwa peke yako, mwenzio yuko kazini, ukakosa hata msaada wa mtu yoyote kukusaidia.
Sawa mama, nimekuelewa.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza